Ni triple surface dressing, kwa maana ya kwamba ni lami inanyunyiziwa na kokoto. Ile asphalt inakuwa umechanganya asphalt concrete inakuwa ni kitu ambacho ni kwanza asphalt, tunapozungumza asphalt concrete ina maana ni zege, unakuwa umechanganya vitu vitatu, unachanganya cement, kokoto, mchanga na lami yenyewe inakuwa imepikwa kama ugali, tofauti na hii hapa ambayo tulikuwa tunaitengeneza sisi kulingana na design ambayo tulikuwa tumeelekeza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyosema, Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wetu wa Nishati, kama nilivyosema ni kwamba hapa ni lengo langu nimekuja kufanya evaluation kwa kile nilichokiagiza mwanzo, kuja kukagua, na nimekuja kukagua interest ya mradi huu kwa sababu niseme wazi kwamba ni mradi ambao haukwenda vizuri. Spidi yake mwanzo haikuniridhisha sana, na nikwambie mkuu wa mkoa, ndio kisa kilichonisababisha nende nikawakague miradi yao yote, kwa sababu kama bwana walitengenezea mradi Bariadi, walitengenezea mradi Shinyanga, na Shinyanga nikagombana nao sana. Sasa walipokuja hapa nikakuta the same case, ilinikera sana, na ndio maana nikasema lazima wamalize hii kazi, lakini nitakuja kukagua. Kikubwa zaidi nimefarijika kuona kazi imefanyaje, imekamilika, kwa sababu jukumu kubwa la kwetu sisi, lakini matakwa ya wananchi kuona ile fedha inaenda kwa serikali inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi iweze kutekelezeka vizuri. Kwa hiyo nikushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako, lakini kupongeze mheshimiwa mbunge sababu ushaanza kupata hii barabara hizi kilomita 5 si haba, kwamba angalau hii barabara imefanyaje, imekamilika. Sasa tunasema kwa Bukoba sasa hatuna tatizo tena, tumemaliza hili. Ila isipokuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie mipango yetu kama ofisi ya TAMISEMI na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tulikuwa tukifanya mradi takriban total budget ya shilingi trilioni 2.1. Miradi yetu tuligawanya katika roti tofauti. Roti ya kwanza miradi ya TSP ambayo ilikuwa inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 820 tulifanya katika miji minane, ambapo pata ukienda Mwanza, Ilemela, ukienda kule Mbeya, ukienda Tanga na miji mingine pamoja na Dodoma. Lakini tulikuwa na mradi wa DMDP wa dola za Kimarekani milioni 300 ambao tumegusa viwanja vya Dar es Salaam, lakini na mradi mwingine wa UGLSP ambao uligusa miji na manispaa 18 ikiwepo Bukoba. Sasa ni kuhakikishia kwamba katika mpango wa serikali hii tumeanza moja, lakini mpango wetu mkubwa na mbunge, Mungu akijalia, utapata mafanikio makubwa sana katika eneo hili, kwamba tuna mradi ambao sasa huu tuna scale up katika upana wake. Sasa tunaenda kugusa miji 45 ambayo lengo letu ni kwamba hata hapa Bukoba kuna kazi nyingi sana ambazo hazikufanyika katika mradi ya UGLSP zitakuja kufanyika katika mradi wa TACTIC, ambayo lengo letu ni kwamba kuongeza kiwango cha barabara za lami, mtandao wa barabara za lami, lakini kuongeza facilities zingine especially upande wa stendi za magari na upande wa masoko, na baadhi nyingine tunatengeneza nani, kuna baadhi ya mikoa mingine tumetengeneza mifereji, kuna underground na hii surface nyingine. Kwa hiyo tunatarajia kwa maeneo mbalimbali tutakuja kufanya kazi hizo, na sehemu zingine tumetengeneza madampo, lakini kuna maeneo mengine kwa mfano hapo Bukoba hakuna dampo. Katika hii phase inayokuja ndio tunaenda kuaddress baadhi ya mambo katika maeneo mengine hayakufanyika, yatakuja kufanyika katika phase zingine. Kwa hiyo tegemeeni hasa watu wa Bukoba, Mungu akijalia hapo mbele mtakuja kupata project ambayo itabadilisha kwa kiwango kikubwa mji wetu au manispaa yetu ya Bukoba. Otherwise, mkuu wa mkoa, niseme mimi nimeridhika kwa hii kazi mliosimamia na mpaka imemalizika sana.